Tunafahamu ya kuwa halmashauri ya wilaya Mafia ilianzisha kambi ya wanafunzi wa kidato cha nne mwezi wa 7 hadi wa 11 mwaka jana mara baada ya kuona hali mbaya ya wanafunzi wao kutokana na likizo ya janga la corona. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya hiyo Eric Mapunda, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa kambi hiyo, ameeleza wameweza kupata mafanikio makubwa ya ufaulu wa wanafunzi kwa asilimia 88.9, ikiwa mwaka jana ufaulu ulikuwa asilimia 67.2 na kupelekea kuongezeka kwa ufaulu kwa asilimia 21.7 mwaka huu.
Mikakati ambayo ilikuwa imewekwa sasa baada ya kufunguliwa kwa hizi shule ilikuwa ni kuwakusanya wanafunzi wote kidato cha nne na kuwapa brush up ya mitaala ile ambayo walitakiwa waweze kuipata, lakini vile vile kuweza kukamilisha syllabus. Tuliweza kuwaweka wanafunzi hawa kwenye maeneo makubwa mawili ambayo sisi tulikuwa tunaita kama ni kambi za mafunzo kwenye shule mbili, shule ya sekondari ya Kilindoni, ya Kitomondo, lakini pia na shule ya sekondari ya Mbweni. Wanafunzi wapatao kama 441. Wamefundishwa kwa muda wa miezi 4 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 lakini mpaka mwezi wa 11, na wamebakiwa na wiki 2 tu kuanza kuingia kwenye mitihani yao. Nashukuru sana ile jitihada iliyofanyika kwa sababu ndiyo iliyoweza kuwezesha kuhakikisha matokeo haya yanapanda kwa kiwango hicho cha asilimia 88 kutoka asilimia 67 ya mwaka 2019. Ni dhahiri kwamba kama tusingekuwa na intervention tuliyoifanya, tungeweza kushuka zaidi kwenye matokeo, kwani kazi iliyofanyika ni kubwa na imetupandisha kwa kiwango hicho. Lakini hili hatukufanikiwa sisi peke yetu kama halmashauri. Tulishirikiana na wadau mbalimbali. Kwanza tunashukuru mamlaka za wilaya ambazo baada ya kupewa wazo hili na mkurugenzi ziliridhia hili wazo la kuweka vijana kama kwenye kambi, lakini pia wazazi wenyewe wenye watoto hawa na wenyewe waliridhia kwamba watoto wao wakae eneo moja waweze kufundishwa. Lakini pia wazazi hao nao walikubali kuchangia fedha ili ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kugharamia chakula na mahitaji mengine madogo madogo kwa wanafunzi wetu. Na katika kutekeleza hilo la michango ya wazazi, wazazi wenyewe waliunda kamati zao za ufuatiliaji ambapo waliweza kuchangisha fedha, lakini pia waliweza kuzipangia wao wenyewe matumizi hizo fedha zote, na waliweza kuzisimamia na kuhakikisha mpaka tunamaliza kambi watoto wote wako salama. Hilo jukumu lilifanywa na wazazi wenyewe. Lolote lile mwanzoni linakuwa na ugumu. Tulipata ugumu sana kuanzisha kambi hii kwa mwaka 2020 kwa sababu kwanza haikuwa na mwamko mkubwa kwa wazazi, na pia ilionekana jambo geni pengine ambalo halitaweza kutekelezeka. Lakini kwa kuwa walikuwa na utayari wale wazazi wa mwaka 2020, jambo hili limeweza kuzaa matunda na pia limeweza kufungua njia na matokeo yake yamekuwa ni mazuri. Kama nilivyosema hapo awali, tumekuwa na ufaulu wa asilimia 88 kutoka asilimia 67 kwa mwaka 2019. Kwa hiyo halikuwa jambo la mzaha. Kweli lengo liliwekwa na lengo limetimia, na limetimia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza tumeishinda corona. Corona tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni threat kwenye elimu katika maana ya matokeo ya wanafunzi wetu, lakini tumeishinda corona yenyewe kwanza haipo, lakini pia imeongeza ufaulu. Yaani changamoto za kuwepo kwa corona kumeweza kuibua mkakati wa kuongeza ufaulu zaidi ya mwaka uliotangulia.
Aidha, Mapunda amewaomba wazazi waliokuwa na wanafunzi wa kidato cha nne mwaka huu washirikiane ili kuanza kambi nyingine, pamoja na kuwashukuru wadau wote waliowawezesha kufanikiwa kwa kambi hiyo.
Changamoto za kuwepo kwa corona kumeweza kuibua mkakati wa kuongeza ufaulu zaidi ya mwaka uliotangulia. Kwa hiyo kwa wazazi wa mwaka huu, mimi ninawaomba sana wachukue hii kama chachu ya maendeleo ya elimu katika wilaya yetu, lakini pia kama chachu ya kuwainua vijana wetu. Kwani wakitupokea mawazo haya, tuna imani kwamba sasa sifuri tunazipunguza Mafia. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na sifuri chache katika maana ya ule ufaulu wa 2020. Jumla tuna jumla ya sifuri 48 tu. Mwaka uliotangulia tulikuwa na sifuri zaidi ya 200 na kitu. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona tumepunguza hizi alama za sifuri kwa asilimia zaidi ya 300. Kwa hiyo kambi hii maanake imewezesha kuwawezesha wanafunzi hawa kuwa na kiwango kikubwa cha ufaulu, lakini pia kuwaongezea elimu ya kuyakabili mazingira yao wenyewe, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha, inakusaidia kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kama wameweza kuondokana na sifuri, na hizi sifuri zimekuwa ni 48 tu, Maanake tunasema wanafunzi hawa 441, tulikuwa tunasema kama wanafunzi 400 kamili wanaweza kuyakabili maisha yao ipasavyo, katika maana kwenda kuendelea na elimu ya kidato cha tano, lakini pia elimu ya ufundi, lakini pia hata na wale wengine kuweza kuyakabili maisha yao vizuri zaidi. Sasa kwa hiyo ninaomba wazazi pale ambapo tutakuwa tumesema tunaanza kambi sasa, watupokee wazo hili vizuri, na pale ambapo watatakiwa kuweza kuchangia kambi hii, basi waichangie kwa moyo radhi, kwa sababu ni kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu, na hizo fedha zote zitaratibiwa na wazazi wao wenyewe. Kama mkurugenzi mtendaji, ninaona sekta ya elimu inakuwa wilayani Mafia, na sasa tunaondokana na ile habari ya kuwa wa mwisho kila wakati, kwa sababu matokeo yanajionyesha, performance ni kubwa, lakini vile vile na namna ambavyo jamii inahamasika kuisaidia sekta ya elimu. Kwa hiyo ninachoomba tu kutoa wito tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa zaidi.
Nao baadhi ya wadau wa elimu wameipongeza halmashauri kwa mpango mkakati walioweka na kusaidia watoto wao kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho, sambamba na kuwaomba wazidi kukarabati miundombinu ya shule hasa kwa vikalio katika shule za sekondari.
Endapo katika mambo mengine kwamba kuhusu kambi tunaishukuru sana, na ilikuwa kipindi cha corona, lakini sisi, mimi binafsi yangu nilisema huyu mtoto atakuwa hatofaulu kwa sababu corona ilikuwa imetubana sana karibu miezi 3 au 4. Lakini kambi ile ikawa imetuinua. Katika kuinua kwake tulikuwa tunaiona ngumu kwa kuwa tunatoza sisi shilingi 45,000 kila mwezi, lakini manufaa yake ndio tumekuja kuyaona sasa hivi. Unaona, tuongeze bidii tu na watoto tuwapunguze kazi, wao nao wao wanatulia ubongo leo. Lakini mtu akitoka shuleni akija hivi kazi sijui nini, unaona, tuwaonee huruma.
Kwanza tunaishauri serikali kama wananchi, sio kama chama wa Mafia, kwanza waende kuwapunguza watoto madarasani. Watoto wanapokuwa wachache madarasani, hata mwalimu anakuwa anapata nafuu ya kufundisha watoto. Lakini unapokwenda kuwajaza watoto 40, 50 kwenye darasa moja, kwa kweli tunawapa changamoto kubwa walimu wetu.
Kutoka Kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri.